Wakati wa Nuhu kulikuwa kuna ukweli wa wakati wa Nuhu. Ukweli wa watu wakati wa Nuhu ulikuwa ni Nuhu anawaambia, Mungu amemwambia Nuhu, waambie watu waingie safinani. Wakati wa Lutu kweli ulikuwa unasema kimbieni kutoka Sodoma, maana Sodoma itachomwa moto. Wakati wa Lutu hakukuwa na rehema, ilikuwa ni kukimbia kutoka Sodoma, Sodoma inachomwa moto. Huo ndio ulikuwa ukweli ambao utakiwa uhubiriwe wakati wa Lutu kule Sodoma na Gomora. Wakati wa Yona pia kuna ujumbe wake, Ninawi inaangamia, msipotubu Ninawi inaangamia, msipotubu Ninawi inaangamia. Wale watu wakatubu, wakavika mavazi ya gunia, wakamlilia, kuanzia mfalme mpaka mtoto mdogo, wakamlilia Mungu, Mungu akasamehe. Ujumbe wa kipindi hiki ambacho tunaishi, ujumbe wa sasa wa kipindi chetu ni ujumbe wa kinabii. Ujumbe wa ukweli wa sasa ni ujumbe wa kinabii wa kufunga historia ya dunia. Na hakuna tukio lingine lolote ambalo dunia linaitazamia la kutisha na la ajabu isipokuwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo watu wetu wote wa imani, kama wanataka uwe chonjo, uwe makini kiroho, ishi ujumbe wa kipindi ulichopo. Ujumbe huu wa kinabii umegawanyika katika sehemu mbili. Masalia wa siku za mwisho, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, na wenye ushuhuda wa Kristo ambao ni roho ya unabii, mafunuo ya kinabii yanayoelezea nyakati hizi za hatari tunazoishi, wana ujumbe ambao nao wamepewa, na ujumbe huu tunauita ni ujumbe wa malaika watatu. Unapatikana kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 6 na kuendelea. Sasa tunaishi katika kipindi cha ukweli wa sasa. Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, walioamua, wanatiwa alama ya kutofautisha na watu wengine. Na siku si nyingi itaendelea ujumbe unaofuata, utaona kuna taarifa ambayo itakuwa sio nzuri sana. Siku si nyingi Mungu anafunga ulimwengu, lakini kabla hajafunga ulimwengu, mahali ambapo uasi utazidi, ataendelea kugusa na kugusa na kugusa watu ambao watakuwa wamekithiri katika maovu, kama alivyogusa Sodoma. Kuna maeneo yataanza kuguswa hivi karibuni, lakini wale wote ambao watakuwa na alama ya Mungu, muhuri wa Mungu, watu hawa anasema malaika usiwaguse. Wakati Mungu anafanya haya mambo, maisha yako umeyaweka wapi? Je, umeamua kuishi ukweli huu wa sasa wa kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kuabudu Mungu katika ukweli wake, au umeamua kuishi kama ambavyo wazazi wako walikufundisha, au umeamua kuishi kama nchi yako inavyoamini, au umeamua kuishi kama wapotoshi na mafundisho ya wazee, watu hawa wananiabudu?